Karibu sana kwenye kasri mpya ya DC wa Instagram Mwijaku.
Sasa unanikaribisha kwako.
Eh? Kukaribisha yeye kakupokea kwenye gari yako.
Mwijaku we!
Nipo hapa.
Mbona ananikaribisha huyu?
Wewe una uhakika gani?
Njoo nikaribishe wewe bwana.
Eh bwana, ndugu yangu, karibu.
Asante sana ndugu yangu.
Mimi miongoni mwa watu ambao waliokuwa wananifundisha maisha ni huyu hapa kutoka kwenye original comedy. Baada ya kupumzika pale nikajiuliza huyu anaishije? Nikagundua maisha yake very expensive. Ni rafiki mzuri wa kakaangu. Baadaye nikaja kugundua huyu bwana maisha yake sio ya shida. Mikoa takriban mitatu ana nyumba, nikasema lazima nifuate nyayo zake. Nimeanza Dar es Salaam na kuja Morogoro. Karibu sana.
Jirani yako eh?
Huyo kajenga Kigamboni.
Hapana, nimepanga baba mwenye mwite baba mwenye nyumba yangu.
Mwambie mwenyewe. Wewe kipande.
Alafu nadaiwa kodi. Shemeji mambo? Shazoea maisha mazuri.
Bwana Mpoki, zungumza chochote bwana mbele ya
Ah, kipi sasa niambie tu.
Umefika kwenye uzinduzi wa nyumba yake mpya. Yeye anazungumza kwamba ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya ndoto zake. Of course tuko hapa kwa ajili yake. Lolote la kumwambia?
Kwanza nimekuja kwa Mwijaku sio kwa sababu ya nyumba. Mwijaku ni rafiki yangu na hata kwenye mambo yao ya familia naendaga sana. Kama unaona hata kuna video anaposti babake rafiki yangu, nikifika natupigiaga dua pale. Babake ni babangu. Hata babako wewe ni babangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kibinadamu zaidi. Kuja kwa mtu sio kwa sababu kafanya kitu, kwa sababu tu ni rafiki yangu. Na mimi wala sijamwambia ani invite. Hata asinge invite mimi ningekuja, kwa sababu last time niliona naye wiki iliyopita tumekutana Kaosh. Bwana njoo bwana, tarehe 5 birthday yangu, mimi sijajua kama anakuja kuzindua nyumba. Kwa hiyo mimi kwanza namkaribisha Kigamboni. Mwijaku karibu sana Kigamboni. Kitu ulichokifanya ni kikubwa sana. Ukimwona mwanaume anajenga au mwanamke anajenga, muheshimu, kwa sababu kuna hatua kwenye maisha lazima ufanye kama binadamu. Kwenda shule, hatuendi shule kwa sababu hatuna akili. Tunaenda shule kwa sababu tunafuta ujinga. Hakuna aliyezaliwa na akili. Tunaenda kufuta ujinga na kuongeza maarifa. Lakini pia kwenye maisha tuna elimu nyingine ya kujua mwenzangu anafanya kipi kizuri ni muige. Kwa hiyo mimi binafsi alichokifanya Mwijaku ni kitu kizuri sana, na sasa hivi na mimi sasa nitahama, sitolipa tena kodi. Nataka nijenge kama huyu bwana, na mimi siku nikijenga nikimaliza nitawaita. Lakini siwezi kuwaita sasa hivi, sina hadhi, kwa sababu baba mwenye nyumba akitoka, fikiria katoka na panga, hizi maiki zote mtaziacha nyinyi. Kwa hiyo ndugu yangu hongera sana. Sisi ni Waislamu, tunamtakia kila mtu anatakiwa mtakie mwenzake heri. Hata akikosea mtakie heri, atajirekebisha baadaye. Kwa hiyo ni hatua kubwa, hata wazazi wake wako proud na hiyo. Na ukifanya kitu kizuri kwenye jamii, kwanza mimi nimefurahi niliona waandishi wengi, kwa sababu jamaa anazindua nyumba. Waandishi wengi wanaendaga kwenye vitu vibaya tu. Mimi nimewapongeza nyinyi, mmekuja kwenye kitu kizuri, kwa sababu kila mtu sasa hivi, hata mtu mtoto wake akitaka kuwa chawa atamkubalia, kwa sababu kamuona kuna maendeleo kwenye uchawa, lakini sio chawa wote wenye maendeleo. Kwani Mwijaku katukanwa mara ngapi kwa sababu ya uchawa? Lakini kayavumilia yale matusi, alijua anataka nini. Sisi wakati tunaanza comedy tumeambiwa hawajasoma, hawana akili, wanachekesha kwa ya. Kwa hiyo nyumba ni sehemu ya maendeleo. Nyumba ni asset. Kuna vitu vingi sana vya kujivunia, lakini nyumba ni cha kwanza. Kwa hiyo kapiga ile hatua ambayo binadamu wa kawaida mwenye akili timamu anatakiwa apige. Sisi hatujajenga bado, akili zetu sio timamu. Tukijenga mimi ndo nitajiita na akili timamu. Kwa hiyo bwana Mwijaku hongera sana. Hapa familia pia inatulia. Kwa hiyo okay, baada ya mjengo huu najua kuna chochote ndani, sio nyama nini.
Lazima, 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 lazima. Kuna mavinywaji manini.
Lazima basi tukafanya hivyo.
Karibu.
Mapombe.
Ah, mapombe hakuna, sio Waislamu.
Baba ni nani? Babako Alhaji, afu mama ni Hajat.
Alhaji. Kabisa.
Na mimi nikikuta pombe nawapigia simu live.
Huku ni juisi na nyama.